Lakini Kigoma ni mkoa wenye hali isiyo ya kawaida ya wakazi, kwa maana karibu zaidi ya asilimia, naipunguza kidogo kwa sababu tuna wageni wetu hapa, taalamu, zaidi ya asilimia 40 ya wakazi wa Kigoma sio Watanzania. Na kwa nini inakuwa hivyo? Kwa sababu mila, desturi na maisha ya kawaida ya Tanzania na wananchi wa Burundi na Kongo zinafanana. Na ndio maana ndugu zetu wakipata matatizo, kimbilio lao la kwanza ni Tanzania. Sasa katika situation kama hiyo, unaona kabisa Kigoma ni miongoni au kama sio mmoja wa mikoa yenye changamoto maalum, matukio ya ujambazi, ugaidi. Kwa hiyo sisi tuko kwenye nafasi maalum, na ndio maana mkuu, mara nyingi tukilia mtuanzishie kikosi maalum huku, tunapata upinzani, pengine wengine kwa kutokuelewa tu, sababu ukitupa kikosi maalum au mkoa maalum, kuna baadhi ya mambo yanaongezeka kidogo. Lakini kwa nukta hii nimshukuru mkuu IGP kwa kazi kubwa ambayo ametufanyia huko. Lakini zaidi vile vile nimshukuru RPC alipohamishiwa hapa, amekuja ameleta nguvu mpya, tumepata RCO naye yuko makini. Lakini kuundwa kwa kikundi maalum cha kupambana na ugaidi kwenye mkoa wetu kimeleta mabadiliko makubwa sana. Ilifika wakati mpaka na mimi naanza kupata hofu kwamba hivi huu mkoa hautatawalika nini? Maanake kila siku mara huku Kibondo, mara Kasulu, Kibondo, Kakonko. Tuliandaa mkutano wa kina mama hapa wa wanawake. Yaani ile kuleta wale wa ile delegates kuwaleta hapa Kigoma, wakatekwa. Kurudi wakatekwa. Nikaona sasa wazee, kamwita RPC, vipi bwana? Tunashindwa sisi ngazi ya mkoa, tuombe basi ngazi yetu ya juu kwa tusaidie. Lakini akaniashua kwamba mkuu, tusiwe na wasiwasi, maji yatatuama kwenye mtungi. Hatumchukii raia yoyote wa jirani ambaye anakuja kufanya shughuli zake za halali. Hatuna ugomvi nao. Shida yetu kubwa ni wale wanaokuja kufanya uhalifu. Na mimi nafarijika kwa sababu hizi cross borders crimes na organized crimes, hauwezi nchi moja ukashinda, hata ungekuwa na wataalamu wa kiasi gani, kama huna ushirikiano na nchi unazopakana nazo. Na inakuwa ngumu zaidi kama nchi mnayopakana nayo hamshirikiani nayo, na yenyewe ikaona ni bora kuwaachia wananchi wake waje wafanye, watafute riziki na kufanya uhalifu. Mkifikia hapo ushindi hakuna. Kama kwa mfano ndugu zetu Burundi wakasema, huko mashariki ndio kwenye neema, nyinyi nendeni mkafanye uhalifu, mkisharudi kwenye nchi yetu nyinyi mko salama. Tukifikia hapo hakuna ushindi. Hata tungekuwa na PhD za intelligence za nini, hakuna ushindi. Kwa hiyo ndio maana mimi napongeza kikao hiki kwamba huu ushirikiano wa nchi na nchi huu utatupeleka pazuri, utaturahisishia shughuli zetu, kama ambavyo tukio la juzi juzi lilivyokuwa rahisi. Lilianzia na uhalifu kwetu, wakakimbilia Burundi, Burundi wakacooperate, wale watu wakarudishwa kwetu, taarifa zikatafutwa, ndio tukawakamata wale 12 na baadaye kama alivyosema General wakawa 14. Vinginevyo hakuna ushindi.